Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linajikita hapa katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, hasa tukizungumzia utekelezaji wa ujenzi wa nyumba 5,000 ambazo zinajengwa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kampuni yake ya Suma JKT. Hapa ni katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo wakazi wameamua kuhama kwa hiari katika hifadhi ya Ngorongoro baada ya serikali ya awamu ya sita kuamua kuwajengea makazi mapya katika eneo la Msomera. Ujenzi wa nyumba hizi umepangwa kufanywa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ambapo nyumba 5,000 zitajengwa katika eneo hilo. Kwa sasa nyumba zaidi ya 1,000 zimekamilika huku nyingine zikiwa katika hatua mbalimbali za ujenzi.
Kwanza labda tu niseme hizi nyumba 5,000 zimegawanyika katika wilaya tatu. Wilaya mbili za mkoa wa Tanga na wilaya moja ya mkoa wa Manyara. Katika mkoa wa Tanga tuna wilaya ya Handeni ambako ndipo tupo sasa hapa katika kijiji cha Msomera. Hapa kuna ujenzi unaendelea wa nyumba 2559. Lakini katika wilaya ya Kilindi mkoa wa Tanga katika kijiji cha Saunyi pale kutakuwa kuna ujenzi wa nyumba 1000. Na katika wilaya ya Simanjiro kijiji cha Kitwaibi mkoa wa Manyara pale patakuwa pana nyumba 1500, ambapo ukijumlisha sasa ndio unapata hizo nyumba 5,000. Kwa hiyo sisi tulivyojipanga tunaanza na nyumba 2559 katika wilaya ya Handeni katika kijiji cha Msomera. Hali inakwenda vizuri na mpaka sasa nyumba 1000 zimekwisha kamilika na nyumba 1559 ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi tukiendelea, na tutakamilisha kwa wakati hizo nyumba. Na kitu kizuri niseme ni kwamba pamoja na kwamba tunaendelea na ujenzi, lakini pia zile kaya ambazo tayari zilikuwa zimeshajiandikisha, ambapo zoezi hilo linaratibiwa na Mamlaka ya Uhifadhi ya Ngorongoro kwa maana ya Wizara ya Maliasili wakishirikiana na serikali za mikoa kule wanakotoka na huu mkoa wa Tanga wanakokuja, wameanza kuja katika eneo hili, na mpaka sasa kaya idadi 264 zimesharipoti, wameshakabidhiwa nyumba zao, wameshakabidhiwa hati, maisha yanaendelea.
Kwanza kabisa ni watoe wasiwasi. Sisi kama wajenzi tumewajengea nyumba nzuri Watanzania wenzetu, lakini pili, wanaweza wakawauliza hata wenzao waliokwisha hamia, watawapa majibu kuhusiana na ubora lakini na amani iliyopo katika eneo hili la mradi. Kwa hiyo eneo liko salama, liko vizuri na nyumba ziko nzuri na zina ubora wa kutosha kabisa. Kwa sababu katika eneo hili ambalo tumejenga nyumba hizi, eneo moja lina ukubwa wa ekari 2.5 na tunaweza kujenga nyumba ile kwa upande wa nyuma wa eneo ili kutoa eneo la mbele kwa ajili ya ujenzi wa zizi pamoja na mabanda ya mifugo ambayo wanahamia nayo kutoka eneo la Ngorongoro. Kwa kweli sisi kama wajenzi tumejipanga kukamilisha mradi huu kwa muda wa miezi 6 iliyopangwa na tunakimbizana. Ni wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi, tunahakikisha kwamba nyumba hizi mpaka kufika muda uliopangwa zitakuwa tayari na tayari kwa Watanzania wenzetu kuhamia.
Serikali haijaishia tu kujenga nyumba za makazi, la hasha. Msomera sasa ni mahali pa matumaini kwa afya.
Mwanzoni walikuwa wanatumia dawa za mitishamba, lakini kituo kilivyoanza kufanya kazi wameitikia positively kuja kutibiwa, na ambao tumefanikiwa kuwafuatilia maendeleo yao ni mazuri. Na pia wengine ambao hawaji kwa ajili ya matibabu, kuna wengine wanakuja kwa ajili ya kupata elimu ya afya, afya ya mama na mtoto. Tunatoa elimu namna ya kumsaidia mama kuanzia kipindi chote cha ujauzito mpaka kwenda kujifungua ili yeye na mtoto wawe salama. Tunawapa maelekezo muhimu ya kiafya na pia kuwaelimisha kuhusiana na dalili za hatari ili anapoziona afike katika kituo kwa ajili ya kupata matibabu.
Lakini pia sekta zingine ikiwemo utoaji wa elimu katika eneo hili utawezesha wafugaji hawa kupata maarifa katika nyanja mbalimbali za kijamii na kiuchumi.
Shule hii ni miongoni mwa shule ambazo serikali ilizijenga Baada ya watu kuhamia huku katika kijiji hiki cha Msomera kwa hiari yao kutoka katika halmashauri ya Ngorongoro. Mpaka sasa hivi wanafunzi wamefikia 950 katika intake hizi ambazo zimekuja juzi mwezi wa 12 na hii Januari tumefika wanafunzi wamefika hao 950. Na kuna eneo letu lile la kule Mkababu kule eneo lile la Mkababu sisi pia ndo tunalitolea taarifa hapa kwamba kuna wanafunzi ambao wapo kule, lakini tumekwenda kuwabainisha na tumewaomba wazazi kwamba waendelee kuwaleta katika shule hizi ambazo ziko karibu. Hawa wanafunzi wako 149 katika eneo lile la Mkababu. Hao ni wanafunzi wa awali na darasa la kwanza. Lakini katika eneo hilo pia kuna ambao ni madarasa ya juu kwa maana ya darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita na la saba wapo pia. Kwa hiyo nao idadi yao inafika kama 30 na hivi, na tayari wamesha kwenda katika shule ambazo ziko karibu, ambao ni shule ya Mainga hapa Samia Suluhu pamoja na shule ya Msomera. Kwa hiyo kwa ujumla wanafunzi wanaendelea kusoma na sisi tuko tayari kuendelea kuwapokea na kuwapa huduma stahiki ambayo ni ya kielimu.
Nimeletwa kwenye shule ambayo ni mpya kabisa, haina hata mwanafunzi mmoja, lakini kwa wenyeji ambao tumewapata kwa sasa hivi, baada ya kuhamasishwa kwamba hii shule ni ya kwao, wamejitokeza kwa wingi kuandikisha watoto wao kwamba nao tayari wako tayari kwa ajili ya kuwa miongoni mwa wanafunzi wa shule hii hapa. Na mwitikio wa wazazi ni mkubwa sana, na wameahidi pia watawahamisha hata watoto ambao wamewacha kule walikotoka kuwaleta kwenye shule hii baada ya kuona uzuri wa shule ambayo inajengwa kwenye eneo hili hapa.
Sasa hivi naona shule hapa nyuma yangu kuna shule ambayo imejengwa na ambayo sidhani kama kuna sehemu nyingine imejengwa shule kama hii. Na kwa kweli ni nzuri sana, ni mfano kwa dunia nzima, ni mfano kwa sehemu zote. Na tokea juzi hapa tumeanza kupokea wageni wengine tena wa awamu nyingine hizi za juzi juzi, wiki mbili iliyopita, na tumeendelea kutembea nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kuandikisha wale watoto ambao wametoka kule ili na wao waweze kupata stahiki zao. Tumeendelea kupita nyumba hadi nyumba vile vile kuandikisha. Kuna watoto wa darasa la pili mimi nimewakuta wa la tatu, la nne, ambao sasa na wao wameshukuru sana kwamba kumbe basi huku tulipokuja nayo kuna maendeleo mazuri kama walipotoka. Kwa hiyo mambo mazuri sana, mambo mazuri sana. Huku sasa hivi tuna maji, barabara nyingi. Sasa hivi mtu akija kama hao wenzetu, kuna ndugu zetu wanaenda Dar es Salaam kulinda, wakija wanapotea njia. Kwa sababu sasa hivi mwingiliano wa hapa wa barabara ni kama mjini, kama Dar es Salaam. Ni safi sana. Tunashukuru sana, tunashukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi kama hii na maendeleo mazuri sana, tunashukuru. Sasa hivi tuko wengi sana. Hii ni mji na hii ni mji na tuna upendo mkubwa, tunaendelea kupendana, tunaendelea kushirikiana sana.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Albert Msando anafungua pazia la mafanikio kwa kueleza kwa jinsi gani serikali ilivyoweka juhudi kuheshimu tamaduni za jamii ya kifugaji.
Kwa hatuondoi ule uasili wao waliokuwa nao kule wa kufuga, badala yake tunaboresha. Tumejenga majosho 7, yote yako tayari kwa ajili ya matumizi na yanatumika kwa ajili ya mifugo. Tumejenga mnada wa kisasa wenye ukubwa zaidi ya square mita 6,000, mmeuona pale, kwa ajili ya kuuzia mifugo yao, na ofisi tumewatengenezea pale. Tumejenga kituo cha maziwa kwa zaidi ya milioni 127 ambacho kimeweza kuuza maziwa sio chini ya lita 4,000 mpaka 5,000 kwa siku kwa ajili ya kusapoti shughuli ya ufugaji. Tumepeleka maafisa mifugo na wataalamu wengine wa mifugo kwa ajili ya kusapoti shughuli yao ya mifugo. Yote hii ni kuhakikisha kwamba ile asili ya ufugaji haipotei. Kwa asipotoshe mtu kwamba unapotoka Ngorongoro au wanapotolewa Ngorongoro tunaenda kudisturb, tunaenda kuvuruga maisha yao ya asili. Asili ya Masai au Mhadzabe ama Mdatoga ni ufugaji. Sasa ni wapi ambapo kwa hili ninalolionyesha hapa tumeondoa Asili yao ya ufugaji. Badala yake tumeboresha, kwa sababu ufugaji waliokuwa wanaufanya ndugu zangu ulikuwa ni ufugaji wa kuhamahama. Ujenzi wa nyumba mlizoona kule Ngorongoro ni kielelezo cha kwamba mtu huyu hakai hapa moja kwa moja. Anajenga nyumba yake ya udongo kwa kutumia nyasi zilizokauka na kinyesi cha ng'ombe. Majani yakiisha eneo lile pale au mbung'o akiongezeka, anahama kwenda eneo lingine. Je, haya ni maisha bora ya mfugaji? Tunataka kupitia kwenu watujibu tunapozungumzia haki za binadamu. Haki ya kuwa na mali, haki ya kumiliki mali ni haki iliyotajwa kwenye katiba. Kila mtu ana haki ya kufanyaje? Ya kumiliki mali. Sasa je, ekari 2.5 sio mali? Ekari 5 sio mali? Eneo la umma la jumla la kufugia sio mali? Wote hawa serikali imelinda haki zao za msingi za kumiliki mali, lakini inalinda pia cultural life, inailinda kwa sababu hatuibomoi. Lakini nitajibu ndugu wanahabari, hoja nyingine inayojengwa kuhusu maisha ya asili. Sipingi watu kubadilika, asili inabadilika, lakini unapozungumzia asili, kwa nini unakuwa selective? Kwa nini unachagua hiki ni asili kilindwe, hiki sio asili aamue mwenyewe? Uasili umeathiriwa wetu sote hapa, kwanza na elimu, dini, teknolojia na utandawazi. Kwa stages mbalimbali tumebadilika kutokana na hivyo vitu vinne nilivyohitaji.
Kikubwa tu mimi ambayo niwaombe wanangu wenzetu kutoka Ngorongoro, wengi wameshahamia kuanzia mwaka jana. Kuna zaidi ya kaya 551 zimehamia mwaka jana na mwaka juzi, yenye watu 3,010. Lakini kuanzia Januari, kuanzia tarehe 6 hivi wameanza kuhamia. Wamekuja watu kaya 30 yenye watu 224. Wiki iliyofuata ilikuja kaya 44 yenye watu 296. Wiki iliyofuata ilikuja kaya 72 yenye watu 515, na Alhamisi iliyopita ilikuja kaya 118 yenye watu 818. Na kwa kweli kulingana na wingi wa watu na population ya watu, kijiji kimeshaonekana kwamba ni kijiji ambacho kitakuja kuwa kijiji kizuri sana. Lakini niombe rai kwa wale wenzetu walioko Ngorongoro, walioamua kuja kuhamia Msomera na kuhamia maeneo mengine, ni binadamu kama ninyi na ni binadamu kama sisi. Sisi watu wa Msomera tunawapokea, lakini na wengine wanaendelea kupokea, maana tumeshasikia kuna wengi wamehamia maeneo mengine na wamepokelewa. Ninachoomba tu wajue Ngorongoro kwamba ni eneo la urithi wa dunia, lakini ni eneo pia la urithi wa Tanzania wote.
Nao baadhi ya wananchi ambao tayari wameshahamia kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro wametoa wito kwa wengine kuchangamkia fursa hii ya kuhamia katika kijiji cha Msomera.
Ametoka kule Ngorongoro. Sasa nafurahia mama ameletwa hospitali hapa, sababu nakuja kusaa hapa napata dawa ya malaria. Hata ni mgonjwa ingine utapata tu dawa hapa karibu, unamwambia mama ongereni. Sina la kusema.
Kwa hiyo ningesema mimi nawaambia ndugu zangu waliobaki Ngorongoro, kwa kweli hii ni nafasi, watumie nafasi iliyotolewa na serikali ya kwamba tunawaondoa kwa hiari. Mpaka sasa hakuna mtu aliyelazimishwa kuondoka Ngorongoro. Na waendelee kuja kuona. Sisi hatuna sasa hivi shida ya chakula, chakula kiko kabisa. Walaji wa chakula tulichopanda sasa ni wachache. Kwa hiyo ndugu zetu watakao nani, lakini hatupeleki pia Ngorongoro sana, wasije wakaendelea kusema ndugu zetu walioko Msomera watalima tutaenda kuchukua. Hapana, wakaendelea kukaa kule, hapana. Waje, serikali imetenga maeneo makubwa na jeshi la wananchi imefanya kazi kubwa nzuri.
Mimi nilikuwa mkazi wa Ngorongoro, nikahama kuja Msomera, nikaletwa kitongoji cha Tembo. Kweli tofauti ya maisha ya Ngorongoro na hapa yanapishana, maana kule ilikuwa ni sehemu ambaye hata mtu hauna hata uwanja wako, na sasa hivi ninayo kiwanja changu mwenyewe, hati miliki ninayo, Na nakula kwa kwenda mbele. Nilikuja mwaka jana, kwa hiyo ninapanda mahindi yangu na sasa hivi bado napanda tu mahindi yangu. Kwa hiyo naona tofauti ya kule na hapa, huku ndio kuzuri sana.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na X. TSN ni zaidi ya habari. Kutoka hapa katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital.